Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Leo ni kama bahati nzuri hivi tumeweza kukutana na dokta wetu hapa Darwesh. Kuna mambo ambayo itabidi tuzungumze. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama salama kabisa. Sasa siku nyingi.
Namshukuru Allah, sijui nyinyi.
Naona kwa busy sana, kila tukija pale tunakuta upo busy.
Nilikuwa busy na shughuli za watu, maana unajua katika kazi zetu hizi kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaingiliana katika kazi.
Okay, sio mbaya. Kuna vitu nimekuwa umeshika hapo, ningependa kwanza nikuulize maswali. Hivyo vitu ni vina kazi gani? Kama unaelewa.
Hivi hadha fi alqalam kaishrafat bil athab bin in hadha fi khairu ada fi sikhri wa ashur bidhihi taamam hadha fi khairu.
Samani, ungeongea Kiswahili maana kuna wengine inakuwa ni shida.
Aha, yani ninachozungumzia ni kama kwamba hivi vitu ni kama aina ya sihiri au ni kama aina ya kitu ambacho chenye mti ndani yake. Hii ni dawa. Dawa hii ni dawa ya kuzuia mambo mengi, ya kuzuia vitu vingi.
Gani?
Unaweza kufunga katika nyumba yako, kwenye biashara yako, unaelewa, kwenye usafiri wako, kutokana na shari za watu wabaya. Mtu anakusemea vibaya, mtu kaja nyumbani anataka kufanya mambo ya ajabu tofauti, basi litamkuta jambo kutumia hiki kijiti.
Matumizi yake inakuwaje?
Matumizi yake utakapokuja kwa daktari anakupa matumizi ya kutumia hiki dawa. Hii ni kwa ajili ya kuwaelezea.
Ni mti gani?
Huu unaitwa ash.
Na labda kwenye gari unatumiaje?
Kwenye gari unaweza kutumia katika njia ya kushonea, labda katika siti ya dereva.
Au inasaidia nini? Na kazi yake katika gari inakuwa nini?
Kinga kutokana na maajali katika barabara, kutokana na shari. Mtu anaweza kafanyia shari gari lako lisiondoke hapo, ukakaa we masaa 100, ukakaa we siku mbili, gari haitembei, gari imekaa ndani na kufa tu, inaoza. Shari za wadudu wabaya ambao wanatupiwa katika magari au aidha katika nyumba. Ina maana hii inapokupatia unapoifunga katika nyumba yako, hata aje mchawi, mwanga, jini yoyote hataki kufanya sihiri au hataki kufanya ubaya, basi haiwezi kuingia katika ubaya huo. Lakini vijiti hivi vipo vya aina mbili.
Na hiyo nyingine?
Hii nyeusi ina maana ya mzimu ndani yake, shari, kwa sababu ya asili ya jadi. Hii ina rangi mbili, nyeupe ni pwani, nyekundu ni shari za mafatani, shari za watu wekundu, mashetani wekundu. Tunapozungumzia mashetani wekundu, kina bedui, kina makata, kina tiftifu. Unaelewa vizuri. Ina maana kijiti hiki ni kwa ajili ya vitu vya wapi? Bara na mchanganyiko wa mashetani wekundu, pwani na mashetani wekundu. Hiki ni bara, kushoto, asili.
Na hiki kazi yake nini? Kazi yake kubwa sana hiki chenye rangi mbili.
Hii kazi yake kubwa,
Umesema hiyo inatumika kwa ajili ya gari. Ina maana inatumika kwenye magari tu peke yake, si ndio?
hapana, si kwenye magari tu. Hii unatumia katika nyumba kufunga, shamba, kiwanja, mpenzi, unaelewa vizuri, ofisi yako, biashara, kumfunga bosi, unatumia kijiti hiki.
Okay, ningependa uelezee kwa hivyo vitu ulivyovitaja, uelezee kwa kimoja kimoja. Kwa mfano mpenzi inatumika hivi, kwenye shamba inatumika hivi.
Kwa kila kazi nilizozungumzia hapo, kwa kila vitu nilivyovitaja, ninategemea na matumizi ambayo utakayopewa na dokta. Ina maana nikisema nizungumzie mapenzi, ni kama kwamba lazima kwanza uchunguze nyota ya mtu ni asili yake ni nini. Kwa sababu kama ni nyota yake ya moto, basi una uwezo dawa hiyo ukatumia katika kuchoma, ukachukua uzi wa nguo ya mwanamke baina na ya mwanaume ukamfunga.
Na unajuaje kwamba nyota yake ni?
Ndio lazima sasa uje katika vipimo muangalie. Unapokuja katika vipimo unajua nyota ya asili yake ni nini.
Na kwa hiyo kwenye ardhi unafanyaje?
Na kama nyota yake ni ya udongo, basi lazima uangalie nyota yake kama ya udongo, utafikia katika udongo.
Na yeye anatambua nyota. Achana na masuala ya mahusiano. Sasa yani nasemea yani kwa mfano yani kuna viwanja hapo, unafanyaje? Unaangalia nyota?
Kwenye viwanja uangalie nyota.
Kuna kitu cha kuangalia, je, kiwanja kina shari, kimefanyiwa ubaya. Kwa utakapokuwa katika uwanja ule kama kumefanywa ubaya, lazima utafute dawa za kumwagia ili mradi utoe ubaya ule. Au kama kuna vitu ambavyo vilikuwepo lazima uvitoe vile vitu, ndio ndipo uweke kinga hii. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kufanya kitu tu kaenda kufikia aliyakuwa kuna matatizo, na maana unafikia dawa na matatizo yatafanyaje? Yatazidi kuwa. Yaani umefanya endelevu, sio kupoteza. Bali jambo linakuwa sugu, tayari ushalifunga pale, na maana huwezi kulitoa wala kuweka pembeni.
Okay.
Dawa hii.
Ndio unasema na majini.
Na majini unatumia. Kwa sababu kila kitu katika taaluma si dawa tu mpe mtu dawa, bali unapompa dawa jua unampa na viumbe ambao unaenda kumfanyia ile kazi. Ndio maana unapomwambia mtu siku 7, ina maana ndani ya siku 7 zile lazima atembelewe na viumbe huyo mtu ambaye unamfanyia kazi.
Kama viumbe anakuwa anaviona.
Hapana, viumbe anakuwa vioni, ila viumbe kazi yake kwenda kufanya tiba. Ina maana anapokupatia wewe dawa sasa hizi, chukua dawa nenda kaoge siku 7. Mimi kuna watu wangu tayari nishaagiza je kufanyia kazi wewe ndani ya hizo siku 7 zako. Unaelewa vizuri? Napokupa kitu cha kuchoma, tayari nishakupa vitu vyangu mimi vya kwenda kufanya lile jambo. Si dawa. Ingekuwa hivyo dawa kila mtu angeenda kuchukua dawa madukani akakupa. Akanunua tu dawa akafanya yeye mwenyewe nyumbani. Lakini kuna siri ndani yake ambayo inaendelea.
Siri gani ama hatupaswi kujua?
Ndio kutokana na hivyo viumbe ambavyo nilivyokuwa nakwambia.
Na mfano umempa mtu afu amekosea masharti, hivyo vyombo vinakuwa vinamgeuka ama kuna jinsi ambavyo inakuwa?
Dawa inakuwa haiwezi kufanya kazi, lakini pia inategemea na kazi gani ambayo ulofanyiwa mpaka masharti yao yakakosea. Kuna masharti mengine ambayo kazi uliofanya inaweza kukudhuru. Lakini kama umekuja na maradhi ukaribu dawa, basi utatengenezewa tena dawa nyingine, kila kitu kitakuwa vizuri.
Akikosea masharti afu akakufuata, unaweza kumsaidia?
Lazima tena tuingie katika kipimo cha kumtazama, je, ili swala ambalo ulofanyiwa akakosea masharti tunafanyaje? Tunauliza tena wakubwa. Ndio tunapopata majibu kwamba ili kazi yake inawezekana au la, au turudie tena moja. Kwa hiyo maana hapo lazima kazi ifanyaje? Ianze tena moja. Kwa sababu napozungumzia masharti au napozungumzia kazi mtu kukosea, kuna vitu vingi sana watu wanakosea. Tukiachana na dawa hii, mtu anaweza akawa na sihiri katika mwili wake, uchawi unamsumbua, unakuta mtu mara mgongo unamuuma, kichwa kinakuwa tafrani, mwili moyo unaenda mbio, hofu, wasiwasi, kiza, umeelewa vizuri? Anasikia maruerue, mawenge, kutakuwa vitu vinatembea katika mwili, inakuwa ni sihiri ambayo inakuwa ipo ndani yake. Lakini sihiri hii inakuwa yenye vitu ambavyo vilivyokuwepo wapi? Ndani ya mwili wa binadamu. Umeelewa vizuri? Vitu vinakuwa ndani ya mwili wa binadamu. Ni uchawi ambao unajitengeneza unaenda kusakama katika mwili. Kitu hichi kinaweza kuzunguka katika mwili wako wa binadamu wewe. Aidha kitu hiki kikakushika katika sehemu ya moyo, kikakushika kwenye miguu, mara unasikia ganzi, miguu mizito, kikakushika hata katika kichwa chako unasikia hofu tu, wasiwasi muda wote, kichwa kama kina mawenge.
Ndicho ulichokishika.
Hii ni sihiri ninaizungumzia hapa.
Na kazi yake ni nini?
Hii watu wanawekwa katika mwili. Mtu anaweza akarishwa usiku akaona kama analishwa kitu, ikawa ni kitu kama hichi kinatembea katika mwili wake.
Kwa hiyo ni majini.
Haya si majini, ni uchawi.
Tofauti ya majini na uchawi ni nini?
Hivyo ni vitu viwili tofauti na vina tofauti mkubwa. Kwa sababu unapozungumzia majini, majini ni wameumbwa na moto. Na uchawi ni hii miti ambayo tunaitumia, lakini mtu anaigeuza jinsi anavyojua yeye. Kwa elimu nyingine hiyo. Si kwa elimu ya majini. Lakini japo uchawi huo pia anatoa elimu hiyo anayotoa ni majini. Ina maana jini ana uwezo wa kukupa elimu ya uchawi. Ushanielewa vizuri? Jini ana uwezo wa kukupa elimu hiyo ya uchawi. Ndio maana majini wanatoa tiba kwa sababu wana uwezo wa kugeuza tiba ikawa mbaya, wana uwezo wa kugeuza tiba ikawa nzuri. Ushanielewa vizuri? Ina maana tiba hiyo jini anapogeuza kuwa mbaya au nzuri, jini huyo huyo anaweza akakufanyia wema, jini huyo anaweza akakufanyia shari kwa uwezo ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa ina maana sihiri hii maelekezo yote anatoa jini, hatoi binadamu. Jini anapotoa maelekezo ya sihiri hii ndio ndipo inatengenezwa, kisha katika kufanywa ubaya anatumiwa jini yule yule.
Kuwekwa ndani ya mwili wako. Ndio maana kinakuwa kitu ambacho chenye siri, hakionekani kirahisi mpaka kwa jicho la tatu.
Okay, nimesha kupata vilivyo kabisa. Na vipi kuhusiana na jini mahaba nini? Nasikia tu jini mahaba.
Jini mahaba ni jini ambaye mwenye kuharibu au mwenye kutengeneza au mwenye mvutano baina yeye na binadamu. Lakini wapo majini mahaba wengine wazuri na wapo majini mahaba wengine ni wabaya. Tukizungumzia wapo majini mahaba wazuri, ina maana mtu anaweza akawa jini mahaba wake mzuri, lakini jini mahaba huyo akawa anamletea mali. Umeelewa vizuri? Jini mahaba huyo anamlinda katika mwili wake, lakini japo anamwekea vitu vibaya, ila jini mahaba huyo ni mwenye kumletea nini? Mambo mazuri. Halafu unapozungumzia majini mahaba, wapo majini mahaba wengine ambao si wazuri, ni wenye kukuvuruga. Ukilala unaota ndoto ambazo hazieleweki za mapenzi, ukilala unaona vitu ambavyo tofauti tofauti, mara unagombana na mpenzi wako, mara unakuwa ni mtu ambaye mwenye mvutano mvutano katika uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo pia ni elimu nyingine ya kuzungumzia masuala ya majini mahaba, kwa sababu hapo ni wapo tofauti tofauti.
Basi sawa, mimi nitakutafuta kwa siku nyingine, naona tumekutoa katika kazi zako.
Hakuna tatizo inshallah.
Okay, mtazamaji wa Fet Media, kama ulivyosikia, imani tutakutana siku nyingine, tutajenga zaidi. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.